Nimepita leo Tunduma, nimepita kwenye shughuli za kawaida za ukaguzi za mkuu wa mkoa, kukagua miradi ya maendeleo na sasa miradi ya madarasa, lakini pia tumepita kukagua ubora wa elimu tunayoitoa. Tumepita madarasani kuangalia ni jinsi gani ambavyo watoto wetu madarasani kwenye shule za msingi wanapoendelea kufundishwa na walimu wetu. Walimu wetu wanajitahidi, lakini tuna wajibu pia wa kupita na kukagua hasa madarasa ya chini, kuondokana na tatizo la watoto kufika darasa la 4, la 5 wakiwa hawajui kusoma na kuandika. Nimekagua shule mbili, lakini zoezi hili nitaendelea nalo kupita kwenye madarasa ya chini. Nimepita, lakini bahati mbaya baadhi ya shule nimekuta tayari watoto wa darasa la pili wamekwishaondoka kwa sababu wanaondoka mapema. Kwa hiyo nimepita kwenye madarasa ya 3, la 5, la 4 mpaka la 7, lakini nafikiri zoezi hili nitaendelea nalo. Hali sio mbaya sana, na ndio maana nimekaa pia kuongea na walimu, kuwauliza wana changamoto zipi, wana shida gani, ili kusudi kuweza kuwatatulia matatizo yao, kwa sababu walimu ndio wanatufundishia watoto, na walimu tunapaswa kabisa sisi kama serikali kuwaangalia kwa karibu na kuwasikiliza wasije kupata shida wakafanya kazi katika mazingira magumu, kwa sababu walimu wakifanya kazi kwenye mazingira magumu litaathiri sana ubora wao wa kufundisha na watoto katika mazingira ya kujifunza. Kwa hiyo ndio zoezi la leo tumeongea hapa. Nina walimu ambao wako nyuma yangu wa shule hii. Shule hii ni ya Mpemba shule ya msingi. Watoto wanaendelea vizuri, lakini bado kuna shida kidogo, msongamano wa watoto madarasani. Bado tutaendelea kuwasiliana na wizara kwa maana ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu kuona kama tutaendelea kuweza kupata fedha za kuweza kuongeza madarasa. Mkoa wangu wa Songwe wananchi wanajitahidi sana kuongezeka. Kwa hiyo ina maana wingi, pamoja na serikali imejitahidi kujenga madarasa mengi na kujenga shule mpya, lakini bado zoezi hili linatakiwa kuwa endelevu kwa mkoa kama wa kwetu, na ndio maana nikasema tutaendelea kuwasiliana na TAMISEMI ili kuweza kuendelea kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani. Lakini nitawasiliana, tufanye jitihada za kuwasiliana na wizara kwa maana TAMISEMI, tuone Tunduma kama Tunduma tunaweza tukaipa kipaumbele kipi, kwa sababu pamoja na jitihada zote za serikali, takwimu zinaonyesha kwamba hapa Tunduma ongezeko la watoto kila mwezi, wanazaliwa watoto 600 mpaka 800 kila mwezi. Kwa hiyo unaweza kuona pamoja na jitihada za serikali, wananchi tunajitahidi sana kuongezeka. Kwa hiyo ina maana ili kusudi kuendana na ongezeko la watoto, ina maana basi jitihada maalum zinatakiwa zifanyike kwa mji wa Tunduma kwa sababu ya kuona namna gani tunaweza tukaongeza hayo madarasa ili kusudi kupunguza pia msongamano wa watoto kutokana na wingi wa watoto kuzaliwa. Ni jambo jema kwa sababu na Mungu amesema nendeni mkaongezeke muijaze dunia. Tanzania ni kubwa, ina maeneo mengi yako wazi. Kwa hiyo nafikiri serikali pia pamoja na jitihada hizi, serikali ya mkoa tunajaribu kuona ni namna gani unaweza kufanya ili kusudi kuweza kukabiliana na tatizo hilo la msongamano wa watoto darasani.